Nafundisha ukombozi wa ardhi sehemu ya ngapi?
Ya pili.
Sehemu ya pili.
Teaching land redemption. It is the second episode.
Jana kwa wale ambao hamkuwepo,
Yesterday, for those who are not here,
nitapita kidogo.
I will pass a little bit.
Nilifundisha nikasema
I taught and I said,
ardhi na nini?
What does the land carry?
Cha kwanza, ardhi na uhai
The first thing, the land is carrying the life.
ni kitu ambacho kinafanyaje?
It is something that is living.
Kinaishi. Lakini pia tukaona ardhi imebeba vitu vingapi? Vitatu.
But I said also, the land is carrying three things.
Tukaona ardhi imebeba tumbo,
The land is carrying stomach,
Kinywa.
imebeba sikio,
it is carrying the ear, and it is
imebeba kinywa.
Amen.
carrying the mouth.
Lakini kujua haya
But to know these things,
lazima umefundishwa.
you must be taught.
Amen.
Ardhi imebeba tumbo, tumbo la namna gani?
The land has carried stomach. What kind of stomach is it?
Itakuchanganya kama huwezi kusikiliza vizuri hilo jambo.
It can confuse you if you don't listen very well.
Imebeba sikio, sikio la namna gani?
It has the ear. Which kind of the ear?
Imebeba kinywa, kinywa cha namna gani?
It has carried the mouth. Which kind of the mouth?
Kwa leo kupo jana mlifurahia, sitaki nirudi sana kule jana
For those who were here yesterday, you were happy. I don't want you to go back again because of the time.
kwa sababu ya muda. Naomba nifundishe leo
Let me teach you today
mwendelezo wa somo hili.
the continuation of this lesson or this session.
Sehemu ya pili, ukombozi wa ardhi.
The second episode, the land redemption.
Nisipokuambia andika, usiandike.
If I won't tell you to write, don't write.
Nitakupa pointi, nina pointi nyingi za kuandika, utaandika.
I have so many points to write. I will give you and you shall write.
Jana
Yesterday,
baada ya kuona namna ambavyo tumbo lina ardhi, na namna ambavyo ardhi ina tumbo,
after seeing that the land has the stomach,
tukajua ya kwamba
we knew that
basi kama ardhi ina tumbo,
if the land has the stomach,
sawa sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati jana tuliona 11:6 pale,
according to the Bible, the book of Deuteronomy,
Biblia inasema ardhi ikawameza,
the Bible is saying that the land swallowed them,
ikafungua kinywa ikafanyaje?
and it opened the mouth and swallowed them.
Ikawameza. Tukajifunza pale
And we were learning that
kwamba kumbe kuna vitu vingi ambavyo
there are so many things that
vimemezwa na ardhi
which have been swallowed by the land,
ambavyo ni vya kwetu.
which are ours.
Lakini pia tukaona jana ya kwamba
But we saw yesterday that
ardhi nyingi
the highest position of the land
imebebwa na nini?
Na mizimu.
Imemezwa na nini?
Mizimu.
has been stolen by the spirit of ancestors.
Mizimu imemeza ardhi nyingi.
The spirit of ancestors has stolen the big portion of the land.
Lakini pia tukaona jana pointi nyingine
But also we saw another point yesterday that the land,
kwamba ardhi mwenye kuweza
the one
kuielewa vyema
who is able to understand it very well, that it has the stomach, it has the ear, it has the mouth.
kwamba ina tumbo, ina sikio, ina kinywa, ni mtu ambaye yuko rohoni,
The person is in spirit,
Amen.
upande wa Mungu au upande wa nani?
to the side of God or to the side of Satan.
Wa shetani.
Lakini kitu cha ajabu tulichokiona jana,
But the wonderful thing that we detected yesterday, the side of Satan,
upande wa shetani wanaelewa vizuri sana, wanaelewa vizuri sana swala la ardhi,
they understand very well, they understand very well the issue of the land.
wanajua vizuri sana.
They understand very well.
Wanafanyaje? Wanafanyaje? Ndio maana watu wa upande wa shetani,
And that's why the people to the side of Satan,
na mazungumzia watu wa upande wa shetani,
when I'm talking the people of the side of Satan,
namaanisha washirikina, wachawi, waganga,
I mean the polytheists, the wizards, the witch doctors,
wale ni upande wa shetani.
they are to the side of Satan.
Wale wanajua mambo vizuri ya ardhi.
They understand very well the issues of land.
Ndio maana wakinunua eneo,
That's why when they buy the area or the plot, and when they own a certain land, the first thing that they are doing,
wakimiliki eneo, cha kwanza wanachokifanya lazima wafanye kitu kinachoitwa matambiko.
they must do the rituals.
Eh?
Isn't so?
Hatuoni?
Don't we see?
Hatujaona vitu hivyo?
Haven't we seen such
Tumeona.
Eh?
things?
Tumeona.
Vingine sisi wenyewe tumefanyaje?
Others ourselves, we have done it.
Haujafukia kitu kwenye ardhi pale kwako?
Haven't you dig the ground and put something inside at your home?
Unaambiwa ni nini hicho?
And what are they telling you?
Ni nini? Kinga.
They are telling you that it is something to prevent you, to protect you.
Kinga ya nini hiyo?
Which kind of prevention?
Kina kinga nini? Ndio maana aina fulani ya makabila
That's why a certain type of tribes
wao ardhi zao kila baada ya muda
themselves, their land, after a while, they must go to slaughter in a certain area.
lazima wakachinje kwenye eneo fulani. Watamwaga damu pale,
They will spill the blood.
wataweka nini nyama fulani pale.
They will put some pieces of meat there.
Watakwambiaje?
What will they tell you?
Wakwambia wazee wanafanyaje?
The ancestors are eating.
Wanakula. Wazee ndo nani hao?
Who are those ancestors?
Wale ndo mizimu.
They are the spirit of ancestors.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na jana kuna pointi ambayo nataka sasa niendeleze hapa. Kuna pointi tuliona inayosema kwamba kitu kinachotapikwa kwenye ardhi
And there is a point I want to make a continuation that there's something that is being vomited from the land.
ndicho kinachoamuru aina fulani ya maisha ya watu.
It is the one that is commanding the life of people.
Amen.
Andika sentensi kwa kuanzia hapo.
Write this sentence, let me start there.
Kitu kinachotapikwa kutoka kwenye tumbo la ardhi
Something that is being vomited from the stomach of the land in a spiritual realm
kwenye ulimwengu wa roho ndicho kinachoamuru aina fulani ya maisha ya watu wa mahali pale.
is the one which is deciding the life of the people who are living in that area.
Kinachotapikwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya ile ardhi,
The one which is being vomited from the land in that area, from the stomach, from the land, because the land has the stomach to swallow.
kwa sababu ardhi ina tumbo la kumeza, ndicho kinachoamuru aina fulani ya maisha ya watu katika lile eneo.
It is the one that is commanding the certain life of people in that area of that land.
Aha. Soma mpaka hapo.
Read.
Kitu kinachotapikwa katika tumbo la ardhi kwenye ulimwengu wa roho ndicho kinachoamuru aina fulani ya maisha ya watu wa lile eneo.
Aha. Aha. Kama lile eneo kilichokaa kwenye ile ardhi,
If there is something in that land, for example,
mfano rahisi, kama ni roho ya ulevi,
if it is the spirit of drinking,
lile tumbo la ardhi imemeza,
the land stomach has swollen.
inatapika
It will be vomited.
ile roho ya ulevi katika lile eneo.
That spirit of drunkenness in that area.
Ndio maana
And that's why
kuna vitu vingine ambavyo lazima uvitafakari vizuri.
there are some things you should meditate very well.
Ukishamuona mtoto wako au ndugu yako
If you see your child or your relative in a certain area,
kwenye eneo fulani, amesha ile eneo, angalia ile eneo yamkini ndo kinachotapika ni roho ya ulevi.
maybe in that area the one which is being vomited is the spirit of drunkenness.
Ule mtaa wote ni walevi.
That area or that street, all of them are drunkards.
Ukitaka kumsaidia yule mtu,
If you want to help that person,
kwa sababu ile ardhi haijatakaswa pale, haijaondolewa ile roho iliyokaa ndani pale,
because the land has not been purified, it has not been taken, that spirit which is living there,
muombee.
pray for that person.
Lakini ukiweza kumhamisha kwenye lile eneo, muhamishe.
But if you will be able to shift that person from that area, do it.
Kwa nini?
Why?
Unapokuta ile eneo ndo linalo produce, ndio linalozalisha
If you find that area is the one which is producing
ile roho ya ulevi,
that spirit of drunkenness,
hata ukimpeleka soba,
even if you will take him anywhere else,
ataenda kule,
will go there,
ataacha pombe kule.
he will stop from drinking.
Siku akija kwenye ile ardhi pale,
But once again he returned to that area,
kwa sababu ile roho inayozalisha ile roho ya ulevi ndani yake,
because that area is the one which is producing the spirit inside of him.
atarudi pale pale kwenye ulevi.
That person will go back again to drink.
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanielewa?
Are you understanding?
Amen.
Siku moja nilikuwa nasikiliza story moja.
One day I was listening to a certain story.
Hiyo story ni ya kweli.
That story is a true story.
Kuna watu fulani ambao walikuwa wametoka Dar es Salaam
There are some people who came away from Dar es Salaam
wakaenda kwenye mji fulani ambao ule mji watu wengi huwa wanasherekeaga nyumbani kwao sana sherehe za Krismasi.
and they went away in a certain area where that city there are some people who are celebrating during time for Christmas.
Hilo kabila liko vizuri sana kwenye kwenda kusherehekea kwao Christmas.
That tribe is very well in going to their home to celebrate in Christmas season.
Sitaki nikwambie ni kabila gani.
I don't want to mention the tribe.
Yule kijana alipotoka Dar es Salaam, alipofika pale kwao,
That young man, when he came away from Dar es Salaam and to reach in his home place, when he reached in his home place, he turned to be a mad.
alipofika kwao akawa kichaa. Akawa kichaa.
He turned to be a mad.
Muda wote pale anasherehekea.
The time they were celebrating during that season of Christmas.
Alipopanda gari,
When he went back, when he went to the bus
alipoacha ile ardhi ya nyumbani kwao pale,
and he left away the land of their home place, he were healed.
akapona.
He was healed.
Na huko kwao
And to their home place, the muddy people,
vichaa ndio kama vile kampuni ambayo inazalisha.
it is like it is a company that is producing the muddy people.
Yaani wa vichaa ni wengi sana.
There are so many muddy people in that place.
Maana yake nini?
What does it mean?
Maana yake ile ardhi ya pale
It means that the land of that area,
tayari ndani yake
already inside of it,
imeshamezeshwa aina fulani ya roho ya kafara
there is something, the spirit of sacrifice that has been stolen in that land,
ambayo kazi yake pale,
that its work,
kafara ya ambayo inafanyikaga pale kwa watu kupata pesa,
the sacrifice that is being done so that people can get money,
ni kufanya akili za watu kuwa vichaa.
is to turn the mind of people to be mad.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mtu wa aina ile
So a certain kind of person,
utamwombea,
you will pray for him.
usipojua chanzo ni wapi,
If you will not understand what is the source or where is the source, that person will never be delivered.
hata kaa afunguliwe. Unanisikia?
Are you hearing me?
Na kuchanganya?
Hapana.
Am I confusing you?
Jana nilikuonyesha namna gani ambavyo ardhi imebeba nini? Imebeba nini?
Mizimu.
Imebeba tumbo.
Yesterday I showed you how the land is carrying the stomach.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa
Now,
nataka nirudi nyuma, lakini sitaki kurudi tena majana. Nikirudi nyuma nitachelewa.
I want to
Naomba niendelee mbele.
Amen.
continue because I can be late.
Nitaka nikuonyeshe kile ambacho jana nilikufundisha, lakini naona kama nitachelewa.
I wanted to show you what I taught yesterday, but I see that I can late.
Sikiliza.
Listen.
Kuna kitu ambacho nitaka nikuonyeshe leo.
There is something I wanted to show you today.
Kama ardhi imebeba tumbo
If the land is having the stomach,
na kama inazalisha vitu ndani yake,
and if it is producing some things from it, the question is coming,
swali linakuja, nini cha kufanyika
what should be done
ili kudhibiti ile roho iliyoko kwenye ardhi?
so that to defeat the spirit that is living the land?
Kabla sijazungumza hilo, mpaka hapo mmenielewa?
Before I talk, Are you understanding?
Kuna wengine jana wakuwepo, ardhi ikafungua kinywa,
There are some people that were not. The land opened the mouth,
alafu Biblia inasema ikawameza.
and the Bible says that it swallowed them.
Muulize mwenzako, wewe ardhi ulipo imekumeza?
Ask your fellow, if the land that you are living has swallowed you?
Kwa sababu kilichokaa kwenye ardhi,
Because what is staying in the land,
unapoenda kwenye ardhi yoyote,
when you go to any land,
kitu cha kwanza kinachofanyika kwenye ile ardhi,
the first thing that is being done to that land, that spirit,
ile roho, kama umeenda na afya njema
if you have went with a good health,
na ile roho ile na kinachozalishwa kwenye ile ardhi ni roho ya magonjwa,
and something that is produced from that land is the spirit of sickness,
kitu cha kwanza kinachofanya ile ardhi
the first thing that is being done to that land,
inameza ile afya yako ulionayo njema,
it is swallowing the good health that you possess,
alafu inaanza Kuzalisha kile ambacho kiko ndani ya ile ardhi.
And it starts to produce what is dwelling within that land.
Imefanyaje?
Imemkataa.
Sio hali ya imemkataa,
That is not weather condition.
bali kilichotokea pale,
But what happened,
kilichoka kwenye ardhi
what is staying in that land
kilichukua afya yake,
has taken away his or her health,
kikampa kile ambacho kiko pale.
and it has given what it was dwelling there.
Unapojenga nyumba
When you are building the house
kwenye ardhi fulani unaoinunua,
in a certain area that you have bought,
kama bado hujatoa kilichoko ndani ya ile ardhi,
if you have not removed away what is living in that land,
ile kilichokaa kwenye ile ardhi
what is living in that land
kitachukua kile ambacho ni cha kwako,
will take away from you what is in you,
kitakupa ambacho ni cha kwake.
and it will give the thing for hers.
Amen.
Unanielewa?
You are not understanding.
Unanielewa?
Are you understanding?
Tunakuelewa.
Unanielewa?
Tunakuelewa.
Tulimwona jana Kaini, tulimwona jana damu ya Habili
We saw yesterday the blood of Abel
ikiwa inazungumza na Mungu moja kwa moja.
was speaking directly to God.
Mungu anamwambia Kaini,
God is telling Cain,
damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi.
the blood of your brother is crying from the ground.
Angalia, Mungu hakuambiwa na mtu,
See, God was not being told by any person,
hakuambiwa na Adamu wala Hawa.
was not being told by Adam or Eve.
Hapa ni mimi nasema ardhi ilimlilia Mungu.
The Bible is saying that the ground cries to God.
Maana yake nini?
What does it mean?
Ardhi jana limekuonyesha ya kwamba
Yesterday I showed you that land
inatawaliwa na watu, inatawaliwa na nini? Na mtu huyu,
is being dominated by only one person.
na mtu ambaye yupo katika roho,
And the person who is in spirit,
upande wa Mungu, upande wa shetani.
into the side of God and to the side of Satan.
Maana yake nini?
What does it mean?
Habili alikuwa upande wa Mungu,
Abel was to the side of God.
kwa damu yake ilipomwagika kwenye ardhi,
So when his blood spilled out to the ground, the blood
ile damu ilikuwa ina nguvu ya Mungu ndani yake,
was having the power of God within it.
ikaanza kulia
And it started crying before God.
mbele za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengine ukishaua
There are some people, if you have killed,
unasikia yule yule umeua,
you are hearing, you are feeling, have you killed?
hiyo damu haitakuacha.
That blood will never leave you away.
Kwa nini?
Why?
Ardhi itameza,
The land will swallow,
alafu itazalisha matokeo yatokanayo na ile damu uliyoimwaga.
and it will produce the outcomes of the blood that you spilled out.
Nilifundisha wakati ya awamu ya kwanza,
I taught you to the first lesson,
lakini wengine mlitubu na wengine kama mkutubu usikie hii hapa.
I'm sure that some people you repented, but others if not, and when you are hearing this,
Unapotoa mimba,
when you do abortion,
nimesemaje?
what did I say?
Unapotoa mimba, wengine mlishatubu, msijali, mliotubu Mungu alishawasamehe, ile damu ilishanyamazishwa.
When you do abortion, others you repented, worry not, because
Lakini kuna wengine hujatubu, sikia pia hii, basi sitaki kuacha hii.
if you have repented, worry not because you have been forgiven. But for those who have not repented, when you do abortion,
Unapotoa mimba, pale ambapo ile damu inapomwagikia,
where the blood is being spilled,
inaweza ikawa mtoto akawa ametoka moja kwa moja.
it might be that the child has come out directly.
Pale mnapoenda kumzika yule mtoto,
Where you are going to bury the child,
au kama sio mtoto ametoka moja kwa moja, kuna wengine ni damu inatokaga, kwa sababu inategemeana na ukubwa wa mimba.
or if it is not the complete baby, it might be it is just the blood, because it depends with the season of the pregnancy.
Kama imemwagikia pale pale hospitalini,
If the blood has been spilled to the hospital,
au kama ulichukua ukaenda kuifukia sehemu yule mtoto,
or if you took it and you dig the ground and you put inside of the ground,
pale ilipomwagikia ile damu,
where the blood has been spilled,
italiaga siku zote.
it will cry all the days.
Hii. Uwe Marekani,
If you will be in America or in Dar es Salaam, or you are in the village, wherever you will be, The blood will speak out, will speak out, will speak out.
uwe Dar es Salaam, uko kijijini, popote utakapokuwa, Ile damu itaongea, itaongea, itaongea. Ndio maana yake katika sehemu ya kwanza, awamu ya kwanza ya somo hili hapa,
That's why to the first time when I talked about this lesson,
nilifundisha na wengine nikawaingiza kwenye toba, kwenye kuombea rehema.
I taught and I taught and others I guided them to repent.
Na ile damu ikianza kuongea,
And when the blood is started speaking,
madhara yanatokea ni yapi?
the results or effects which are appearing
Katika hali ya maisha ya kawaida,
in a normal life,
hakuna rangi utaacha kuona.
you will live the miserable life.
Wengine utajikuta hupati mtoto kabisa.
Others you will find you are not getting the child completely.
Mwingine utapata watoto,
Others you will get the children,
lakini wala watoto lazima wawe miiba kwako.
but those children will turn to be thorns to you.
Yaani lazima kuwepo na fimbo fulani kwenye maisha yako ambayo itakuchapa
There must be a stick or rod that will be sticking you
kulingana na ile sauti inayotoka kwenye ardhi ile damu.
Ni kweli.
according to the voice which is coming out from the land, from the blood.
Unaweza kuwa hujatoa mimba,
It might be you have not do abortion, but maybe you have killed somebody.
lakini yamkini umeua. Damu ya mtu unaimwaga isiyokuwa na hatia,
The blood that you have spilled, the innocent blood,
ardhi inapokea,
the land is receiving,
inafanyaje? Inameza, inaingiza kwenye tumbo.
and it is swallowing, and it is entering it to the stomach.
Siku zinazokuja ile damu, ile ardhi inaanza kupumua
The days to come, that land will start breathing
kile ambacho kimefanyaje? Kimemeza.
everything that has been swallowed.
Sasa wote mlioua,
So all of you that you have killed, there is no color you shall not see.
hamna rangi utaacha kuona. Lakini Mungu ni wa rehema, tuna damu ya Yesu
But God is merciful, and we have the blood of Jesus,
ambayo tukiiweka juu yake
that when you put upon it,
inatuondolea
it is removing away
ile laana
the curse
na ile taabu inayotoka na ile damu.
and the miserable life that is coming from the blood.
Amen.
Najaribu tu kukuonyesha namna gani ambavyo ardhi inavyoweza kumeza, na najaribu kuonyesha lile tumbo. Bado nipo kwenye lile tumbo la nini? Nikizungumzia tumbo la ardhi, watu wa migodini wananielewa. Watu walio kuchimba madini wananielewa vizuri sana.
I'm just talking about the stomach of the land which I taught you. Those people who are at mines, they understand me very well.
Wananielewa, watu wa madini wananielewa vizuri sana.
Those people who are involved,
Wanakwambia kuna tumbo la nini? Kuna tumbo la uzazi.
those people who are involving in mining issues, they understand.
Wakikaribia kutoa mawe wanakwambia kuna tumbo la uzazi
They are telling you that there is a womb
ambalo linatoa madini.
which is giving out the minerals.
Watu ambao wananielewa vizuri.
They are the one who can understand me very well.
Na watu ambao pia kama unanisikiliza kwa njia ya redio, kwenye hili kongamano inatakiwa uje tuliombee hilo, inatakiwa tuliombee hilo tumbo la mgodi wako.
And those people who are involving in mining activities, through radio, you can come here and we can pray for the womb of the mine.
Nipo nazungumzia habari ya tumbo, tumbo la ardhi.
I am talking about the womb, the womb of the land.
Amen.
Sasa mtu mwenye kuweza kucontrol, mwenye kuweza kupambana
So the person who can fight
na kilichoko kwenye ardhi.
with something that is dwelling in the land, right?
Andika, mtu mwenye kuweza kupambana
The person who can be able to fight
na kilichoko kwenye ardhi,
with something that is dwelling in the land,
kwenye tumbo la ardhi
in the stomach of the land, or in the mouth of the land, or to the ear of the land,
au kinywa cha ardhi au sikio la ardhi, ni mtu ambaye
is the person who
ana mamlaka ya kiroho ndani yake,
has the spirit authority in him.
na mamlaka hayo
And those authority
pia yanategemeana
also is depending according
kulingana na aina ya kitu ambacho ardhi imemeza.
to the type of the thing that the land has swallowed.
May God help us. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Aha. Mstari wa ngapi hapa? Wa 30 na 30.
Numbers chapter 16 verse 30.
Hesabu sura ya 16 mstari wa 30.
Lakini Bwana akiumba kitu kipya na hiyo nchi ikifunua kinywa chake. Sikiliza hapo. Napozungumzia kinywa kwenye ardhi, sio mimi. Biblia inasema Na ni kitu ambacho kiko wazi. Na nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza, inawameza inawapeleka wapi? Tumboni. Pamoja na wote walio nao washukiao shimoni wali hai. Ndipo nitatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi ilikuwa chini yao ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wote wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Nisikiliza hapo utachanganyikiwa.
Listen.
Hapa ni story ya Musa,
Here, this is the story of Moses,
Aroni
Aaron,
na hao watu walikuwa wanaitwa nani? Anaitwa nani hao? Anaitwa nani hao?
Kora.
Hao ambao walimezwa na ardhi anaitwa nani?
Korah.
Kora.
Kora na nani? Na Abiramu na Dathani. Sasa hawa watu
These people
ni watu ambao
are the people who
walimdharau Musa bana.
despised Moses,
Wakaanza kumlalamikia Musa.
and they started complaining to Moses.
Ambia kila siku Mungu anakusikia tu wewe.
This
Ni Musa alikuwa na hawa watumishi.
is Moses who was with the servants.
Sasa hawa watu bana wakamuinukia Musa.
Now these people were raising up to Moses,
Wakasahau Musa ni nani.
and they forgot who is Moses.
Walikuwa wanamuona Musa tu akichekecheka cheka nao.
They were just seeing Moses is laughing to them,
Hawakujua Musa ni nani.
but they didn't know who was Moses.
Wakaanza kumsema kwa mabaya.
And they started talking bad issues about him.
Musa akamwambia Mungu, akaomba, akatamka, akasema hivi.
And Moses told God, Moses said,
Akasema hivi, lakini Bwana akiumba kitu kipya leo. Yaani akasema hivi, kitu kipya kwamba akasema hawa watu wasife kama wengine wanavyokufaga kawaida.
he said that if God will create a new thing today, that these people should not be like any other person.
Akasema nchi ifunguke, ardhi ifunguke.
He said that let the land open the mouth.
Kinywa cha ardhi kifunguke
Let the mouth of the land be opened
na kiwameze.
and let it swallow them.
Maana yake kikaingize kwenye matumbo.
It means that to take them to the stomach of the land.
Angalia kilichotokea.
See what happened.
Angalia kilichotokea.
See what happened.
Kuna kitu nimekuambia hapo, sentensi inasemaje? Sentensi ya mwisho.
Read the sentence.
Mtu mwenye kuweza kupambana na kilichopo kwenye tumbo la ardhi au sikio au kinywa cha ardhi ni mtu ambaye ana mamlaka ya kiroho ndani yake.
Ni nini? Tulisema kazi ya sikio ni nini kwenye ardhi?
Ni kusikia.
Ni nini kazi yake kwenye nini?
Ni kusikia.
The function of the ear to the land is to listen.
Hivyo jana sijasema kazi hizo?
Didn't I say the functions yesterday?
Oh, hebu andika hapo chini kwanza kabla sijafafanua. Kazi ya sikio la ardhi
The function of the ear of the land
ni kusikia
is to listen,
yaliyo mabaya au mazuri.
which are good or bad.
Kazi ya sikio kwenye ardhi,
The function of the eye on the land, the function of the ear of the land
kazi ya sikio la ardhi ni kusikia
is to listen
mabaya au mazuri.
the good or bad.
Namba mbili,
Number two,
kazi ya kinywa kwenye ardhi
the function of the mouth on the land
ni kupokea
is to receive
kile kinachoagizwa ndani yake
what is being ordered to do so that to swallow.
ili kumeza. Namba tatu,
Number three,
kazi ya tumbo kwenye ardhi
the function of the stomach unto the land
ni kupokea
is to receive
kile ambacho
something that
sikio limepokea, sikio la ardhi limepokea
the ear of the land has received
na kinywa cha ardhi kilichopokea.
and the mouth of the land has been received.
Kazi ya tumbo kwenye ardhi
The function of the stomach of the land
Ni kumeza vyote
is to swallow all
vinavyotoka kwenye sikio,
which are from the ear, from the ear of the land and from the mouth of the land.
sikio la ardhi na kinywa cha ardhi.
Maana yake kazi ya tumbo kwenye ardhi ni kumeza vyote.
Hapo mpaka nimeisikia rara nalo nilivyofafanua vitu hivyo vitatu.
I'm very grateful.
Na ingekuwa mbaya nisingeweza kufafanua.
I'm very happy for the way I have translated.
Mbona kama upige makofi kama unajisikia kupiga makofi? Unampa Mungu utukufu.
I am giving glory to God.
Kazi ya sikio ni kufanyaje? Kusikia. Yeye kazi yake anasikia. Anasikiliza, sikio la ardhi linasikia.
The function of the ear is to listen.
Anasikia nani? Sio kila mmoja sikio litamsikiliza sikio la ardhi.
It's not listening to any person. Not everyone will be listened by the land.
Hapa ndo tunakutana na mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu
It's only one person, only one person
Mmoja.
ambaye ana mamlaka ya kiroho.
who has a spiritual authority.
Kwa sababu gani?
Why?
Ilo sikio ninalokuambia la ardhi, hutakaa ulione kwenye ardhi hilo sikio kwa macho ya damu na nyama.
The ear that I'm telling you, you cannot see it in flesh eyes.
Hilo sikio ni sikio la kiroho,
That ear is the ear of spirit.
na hicho kinywa ninachokufundisha sio kinywa cha kawaida kama hichi cha kwako au cha mnyama au cha chochote,
And the mouth that I'm teaching you, it is not a mouth, a normal mouth like yours or any person or
Oh yes.
ni kinywa cha kiroho.
anything. It is the spiritual mouth.
Amen.
Na ili tumbo ninalokufundisha sio utumbo mpana au utumbo mwembamba unaujua wewe,
And the stomach that I'm teaching you is not the colon of the intestine that you know yourself,
au tumbo la uzazi au tumbo la nini,
or the womb or any other stomach,
au tumbo la kulia au tumbo la kushoto.
or the stomach at the right side or the left side.
Na kufundisha tumbo la kiroho
I am teaching you the
Amen.
lilokaa kwenye ardhi.
stomach of spirit which is living in the stomach, in the land.
Oh yes, amen.
Ndio maana nikakwambia mwenye kuweza kujua hili sikio
That's why I told you, the one who can understand the ear,
na hilo sikio, mtu mmoja mwenye kuweza kuamuru na hilo sikio likasikia,
and the one person who can command and the ear of the land hears, it must for that person to
lazima awe na mamlaka ya kiroho.
Amen, amen, amen.
have a spiritual authority.
Kwa nini mamlaka ya kiroho? Kwa nini mamlaka ya kiroho?
Why the spiritual authority?
Mambo ya rohoni,
The spiritual things
malizia, hujulikana kwa nini?
Kwa maoni
are being known by the way of spirit.
Kwa rohoni. Mambo ya mwilini hujulikana kwa jinsi ya nini?
ya mwilini.
The flesh issues will be known by the way of flesh.
Ninaona jicho la Revina kwa sababu macho yangu ya nini? Ya nje yanaona nini? Jicho la nini? La Revina.
I can see the eye of Revina because my physical eyes can see Revina.
Lakini lile sikio la wapi? La kwenye ardhi. Ni mtu huyo mmoja
But the ear of the land is only one person
ana uwezo wa kusikia, ana uwezo wa kuamuru au kuona.
who has the ability to hear and to command.
Ni mtu mwenye nini? Mamlaka ya kiroho.
Mamlaka.
Person who has spiritual authority.
Sasa hapo kwenye mamlaka ya kiroho
So in spiritual authority,
uliandika sentensi?
Ndiyo baba.
did you write the sentence?
Uliandikaje?
Alisema
Huyu anaweza kawa ni mtu mwenye mamlaka ya kiroho ya upande wa Mungu.
This person can have spiritual authority.
Andika. Andika, mtu huyu mwenye mamlaka ya kiroho.
The person who has spiritual authority,
Mtu huyu mwenye mamlaka ya kiroho
this person who has spiritual authority
ni mtu ambaye
is the person who
yupo kwenye ulimwengu wa roho upande wa Mungu,
is in the spiritual realm to the side of God,
au ulimwengu wa kiroho upande wa shetani.
or who is in the spiritual realm to the side of Satan.
Kwa sababu ndio wafalme wakuu ule unaoishi kwenye ulimwengu wa roho.
Because they are two kings who are living in the spiritual realm.
Upande wa nuru
The side of the light and to the side of the darkness.
na upande wa giza. Upande wa Mungu, upande wa shetani.
The side of God and to the side of Satan.
Wote wana mamlaka huko.
All of them have the authority.
Na hao ndio wanaweza kuzungumza na sikio la kiroho, la nini? Sikio la nini? La ardhi.
And they are the one who can talk to the ear of the land.
Wote wana uwezo wa kuongea.
All of them, they have the ability to talk.
Lakini kitu kinachonihuzunisha moyo wangu hapo,
But something that is making me to be sad,
kinachonihuzunisha moyo wangu hapo,
the one who is making my heart to be sad,
nisikilize kabisa kabla sijakizungumza.
listen to me very well before I I tell you, you will write later.
Utaandika baadaye. Kinachoniumiza moyo wangu hapo,
What is making my heart to be paining?
watu wenye mamlaka upande wa shetani
The person who have authority to the area of Satan,
ndio wamefanikiwa kuzungumza na sikio la ardhi,
they are the one who have been succeeded to speak with the ear of the land.
ndio waliofanikiwa kufungua vinywa vya ardhi,
They are the one who are able to open the mouth of the land.
na ndio waliofanikiwa kuhifadhi vitu kwenye tumbo la ardhi.
And they are the one who have been succeeded to preserve things to the stomach of the land.
Hicho ndio kitu kinachonihuzunisha.
That is something that is making me to be sad.
Ardhi nyingi,
Most portion of the land,
vitu vingi viko kwenye ardhi nyingi
most of the things which are the portion of the land
vya upande wa nani? Wenye mamlaka nini? Ya giza.
are from the people who are to the side of the darkness.
Ukikuta ardhi ambayo haijatambikiwa,
If you find the area that has not been done the rituals, I don't know.
aisee, sijui.
For sure, I don't know.
Sana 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 upande watu hii hapa mji wetu hapa.
Especially to our town here.
Kweli au sio kweli?
Is it true or not?
Sidhani kama kuna ardhi iko salama.
I don't think if there is the land which is safe.
Hakuna.
There is no.
Unajua, angalia.
You know, see,
Inaweza ikawa baba zako, babu zako hawakufanyia chochote kwenye ile ardhi.
it might be your fathers or your grandfathers did not do anything to that land.
Lakini wale waliokuta ulijua wale waliopita walifanya nini?
But can you understand what were being done by the people who passed through that land?
Angalia.
See,
Anaweza asifanye hapa.
this person can stop doing here.
Anaweza kaa yuko kule lami kule chini.
It might be the person is standing maybe in the tarmac road there.
Mtu mmoja mwenye mamlaka giza
The person who was the authority from kingdom of darkness.
akasema hii Maisaka yote,
And it is saying the whole area of Maisaka,
ardhi yote ya Maisaka,
the land of Maisaka,
kuanzia leo
from today,
atakayekuja kuishi ndani yake
the one who will come to live unto this land
lazima aathirike na HIV.
must be affected by HIV.
Sikio la ardhi linasikia,
And the ear of the land is listening,
kinywa kinapokea,
the mouth is receiving, and the stomach is preserving.
tumbo linahifadhi. Atakuja mtu ni mzima hapa ana HIV.
The person will come here and it is whole, he has not affected by HIV.
Ni mfano nimetoa, ni mfano nimetoa, ni mfano, sijasema sasa niko hivyo.
That is an example I'm giving, is an example. It is not like that.
Atakayekuja
The person will come here
ataishi, lakini mwisho atakufa na nini?
will live, but eventually or finally that person will die of HIV.
HIV. Ndio maana pia kuna familia zingine ambazo
That's why there are some families,
ardhi ya mahali pale imeamuru kwamba wafe na nini? Na kansa.
the area of that place has ordered or commanded that those people will die from the disease of cancer.
Atakuwa na magonjwa mengine yote
There will be other diseases, they will not kill them,
hayatamuua, lakini atakuja kupata kansa,
but that person will be affected by cancer.
na akishapata ameondoka.
And after getting that disease, that person will die.
Kuna mfano mmoja mzuri jana, njoo.
You said what about your farm?
Kwa nalima shamba hilo hilo kila nafikiri nimelima karibu miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita.
Ndio.
I was in farm activities about 2 years ago.
Na ilikuwaje?
Lakini kila nikilima kwenye ile shamba mazao nilovuna mengi sana ilikuwa ni gunia 9.
Gunia 9.
But when I cultivate, I just harvest only 9 sacks.
Gunia 9. Na lakini toka 2022 kwa kila 22 kila nikichukua maji ya kufichua uchawi na kuharibu uchawi.
But since 2022, I took anointed water from here
Ukachukua maji ya kuficha uchawi na kuharibu uchawi.
Ndio.
to release out the witchcraft.
Kila nikienda kule shambani huwa nanyunyuzia, na nikifika pale naiombea ardhi ya pale.
When I went to my farm, I was sprinkling anointed water and I was praying for the land.
Kila mwaka. Mwaka jana
Ulisema ulichukua na udongo.
Every year.
nilichukua udongo hapa madhabahuni nikaupeleka pia shambani.
And also I took the soil from the altar
Siku ambayo nilitoa udongo.
Ndio.
the day you released.
Pia mwaka jana nikaleta udongo wa shambani nikauleta hapa ukaombea nikaurudisha.
Last year I took the soil from the land and I brought it here and you prayed for it.
Na mwezi wa 10 nilitoa yale maji ya shamba pia.
And in October you gave the water, anointed water for sprinkling to the farms.
Nikaenda naye kule.
Na nini? Maji ya kuchua uchawi na ya shamba.
And anointed water for releasing and destroying the
Ukapeleka ukaweka.
Nikanyunyiza.
Nini kikatokea?
witchcraft. What happened?
Wakati nipo kule nikakuta hirizi.
When I was there, I found the
Ukakuta hirizi kwenye shamba.
Ndio.
charm to the farm.
Ukakuta hirizi kwenye shamba.
Ndio, mwaka jana.
You found the charm last year.
Nilikuwa na maji. Nikanyunyizia maji, nikaharibu kilichoko pale, nikaacha.
I had the water and I sprinkled, I destroyed everything that was there.
Nilipolima mwaka huu nilipolima sasa.
This year when I cultivated,
Mwaka huu. Yaani mahindi alikubali.
I got a lot of maize.
Kwanza ile kuna wadudu walikuwa wanakula kula mahindi.
There was the pest that was destructing or destroying the maize.
Tumepakana na ndugu zangu.
I am close to my relatives.
Wenyewe wanapiga dawa, mimi sijapiga dawa.
They
Wewe hujapiga dawa.
Nilikuwa na mafuta, tulichukua mafuta mwezi wa kwanza.
sprinkled it.
Mimi nikawa nimeenda kunyunyizia mafuta pale huku nikiwa naombea.
I took anointed oil.
Wale wadudu wakaisha kule shambani.
They were pests and
Kwenye shamba lako hujapiga dawa.
Na sijapiga dawa.
they went away.
Wakati kakaangu ampiga mara mbili. Mpaka mdogo wangu akaniambia, sehemu nenda, mnaona pale napatapata upako kidogo.
I didn't use the pest controlling.
Hajapiga. Sasa kwenye mavuno sasa. Yaani watu wamevuna mpaka wananiambia, si hili shamba lako lina.
Shamba lako umeanza kuvuna lini?
To the harvest, I got a lot of
Nilianza kuvuna Ijumaa iliyopita.
Ijumaa iliyopita.
harvest.
Ndio.
Mpaka lini?
Mpaka jana Ijumaa.
Mpaka jana.
Yeah.
Since last Friday until yesterday, people are just
Eka ngapi?
Ni eka mbili haijai sana, iko kama eka moja na robo tatu.
harvesting. It is only 2 hectares
Na wakati mwingine
Wakati
and 3 quarters.
mahindi ilikuwa yanatoka.
mwingine mahindi hajawahi toka.
Mahindi ilikuwa haitoki.
Ya toka, yani kwenye hiyo eka mbili kasoro mahindi nilovuna mengi ni hiyo gunia 9.
At that time, there was no maize.
Nyingine ulikuwa unapata ngapi?
4, 5. Lakini
I was just getting only 4 or 5 sacks, but this time I got 9 sacks.
Miaka yote. Kuna kitu nataka niwaonyeshe.
There's something I want to show you.
Ule udongo aliochukua madhabahuni,
The soil that he picked from the altar, and he brought the soil from his land to here.
ule udongo alioleta, yale maji yaliyoenda kumwaga pale,
And the anointed water that is sprinkled there to the land.
tayari alishatamkiwa mamlaka kwenye ule udongo na yale maji.
The authority has been spoken to the land and to the water.
Kilichofanyika ni nini?
What was being done
Ile udongo ulipofika pale,
when the soil was being taken there,
ikabidi ifanyike nini?
what happened?
Kilichomeza ile ardhi
What swallowed the land?
ikabidi kifanyaje?
tapi
Kitapike.
What was being swallowed by the land was being vomited.
Hujanielewa bado?
You haven't understood it.
Ilibidi kitapishwe.
The land was being forced to vomit.
Ule kukutana na irizi yoyote kabla hujapeleka vitu?
Have you ever seen the charm before you take the
sijawahi kutana naye.
Ule kuona
Hapana.
anointed water? He's saying no.
Na nalima kila mwaka inageuzwa inageuzwa.
kila mwaka unageuza.
And I was cultivating
Haujai kuona.
Nalima mara mbili kwa mwaka.
every year. I didn't see.
Unalima mara mbili kwa mwaka.
Maana yake naangusha alafu narudi kupanda tena jembe ya pili.
And I cultivate twice a year.
Hajawahi kuona kitu kama hicho. Kilichotokea ni nini?
What happened?
Ile mamlaka iliyotoka kwenye madhabahu huduma juu la ardhi, chini ya mtumishi wa Mungu mwenye mamlaka ya kiroho ndani yake.
Authority that is from the under the servant of God who was authority to him.
Haujanielewa bado?
You haven't.
Yalipoingia kwenye ile shamba, kwenye ile ardhi, ikabidi, angalia, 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 kabla ya baraka ya Mungu haijatangulia,
It entered to that land. Before the blessing of God went there,
kwa sababu ile ardhi tayari ilishakuwa imemeza vitu vibaya,
because the land has swallowed bad things,
ilibidi kila kitu kibaya kitemwe nje.
it must that bad thing to be vomited away.
Upande wa kule bado hujanielewa. Kwenye redio si kama ananielewa.
In the radio,
Baada ya kutapika ile ardhi
after vomiting the charm from the land,
ambacho nilikuwa imebeba kwenye ardhi,
which was swallowed by the land, what happened?
nini kimetokea? Nini kimetokea?
What happened?
Ile baraka ya Mungu sasa,
The blessings of God now,
ile neno la mamlaka sasa iliyoambatana na ule udongo na yale maji yakaenda yakakaa kwenye ile ardhi.
the word of the authority now, which is connected to the soil and the water, it went and stayed to the land.
Ardhi ikasikia huko ilipo ya kwamba kuna mtu ametamka neno.
The land heard where it was. There is somebody who spoken the word.
Iliposikia ikameza, alafu ikakaa kwenye tumbo.
When it heard the word, it swallowed it, and it stayed to the stomach.
Alipoingia kulima,
After he entered into the cultivation,
ile baraka ikaanza, ile kilichoka kwenye nini? Kwenye ardhi kikaanza kutema nje.
what was into the land was being spit out.
Mbona kama una wivu ni kama vile hujavuna hata gunia moja. Unaanza kunielewa hapo sasa?
Are you start
Kwamba mtu mwenye kuweza kupambana na ardhi
That the person who can fight and defeat the land
ni mtu mwenye mamlaka ya kiroho.
is the person who has a spiritual authority.
Inawezekana upande wa Mungu au upande wa shetani.
It might be to the side of God, the side of Satan.
Na haya mambo sio kila mtu anaweza.
And these issues, not everybody can do them.
Unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu,
You can be servant of God, but if you don't have spiritual authority,
lakini kama una mamlaka ya kiroho ya kutosha, sio kila kitu ambacho unaweza ukakitoa kwenye ardhi.
not everything you can remove away from the land.
Kuna vitu vingine ukigusa
There are some things when you touch, you will be swallowed yourself.
umejimezesha mwenyewe kwenye ardhi. Niliweka ushuhuda mmoja.
One day I gave you a testimony.
Mtumishi mmoja anataka kule Arusha kwenda kuvunja madhabahu kwenye familia fulani.
The servant of God who wanted to break down the altar in a certain place in Arusha, the first time when he was going,
Mara ya kwanza wakati anaenda, anataka kwenda kuvunja kilichokuwa kwenye ardhi.
he wanted to break down what was being held by the land.
Alipotaka kwenda mara ya kwanza, akapata ajali, mguu ukakatwa,
When he wanted to go for the first time, he got an accident and the leg was being cut away and he was healed.
akapona. Wale watu walikuwa na pesa,
Those people had money.
wakamnunulia gari.
They bought for him the van.
Siku anaenda kuvunja ile madhabahu kwenye ile ardhi.
The day when he was going to break down the altar in that land.
Kwa lugha nyingine kuvunja madhabahu maana yake kung'oa vile vitu vilivyokaa kwenye tumbo la ardhi.
In other meaning, to break down the altar means to uproot what is staying inside the land.
Niliwapo ushuhuda huo.
I gave you that testimony.
Unaambia yule mchungaji alifia akapata ajali akafia hapo hapo.
I'm telling you that the pastor got an accident and he died there.
Kwani alitaka kwenda kutoa vitu ambavyo nguvu yake, mamlaka yake ni nini?
Why?
Ni ndogo kulingana na aliyeweka.
He wanted to remove away the things that the authority that he had, the pastor, was low than the person who spoken to the land before.
Sio kila mmoja ana uwezo wa kuzungumza na ardhi.
Not everyone
Oh yes.
who has the ability to talk to the land.
Pia sio kila mmoja
And also not everyone
ana uwezo wa kutoa kilichoko kwenye ardhi.
who has the ability to remove away what has been swallowed by the land.
Amen.
Inategemeana kimewekwa nini na nani ameweka.
It is depending by the authority.
Kama Bwana aishivyo.
Oh yes.
As the Lord lives, see,
Angalia, sijaitisha hili kongamano kwa sababu na kaguvu kadogo.
I haven't called this congregation because I have just a small amount of power.
Ili kongamano la ukombozi wa ardhi ninajua vita yake, na nilipoitisha hili kongamano
This congregation of redemption, I know the battle. And when I called this congregation, I have
nilishajipanga,
Amen.
planned myself.
nilishajipanga,
I
Amen.
nilishajipanga.
have I did it intentionally.
Amen.
Ninajua vitu vilivyokuwa kwenye hii ardhi ya Manyara.
I know what is within this land of Babati.
Manyara sio vitu vidogo,
Manyara. Not small things.
sio vitu vidogo,
Not small things.
sio vitu nini, sio vitu nini.
Vidogo. Vidogo.
Na hivi vitu ambavyo kwenye ardhi,
And these things which are within the land.
pin code yake huwaga jua ni nini? Pin code, password zake huwaga ni nini?
Do you know their passwords?
Wengi wanaweka na sadaka.
Is the sacrifice, sacrifice, sacrifice.
Sadaka, sadaka. Mtu akitaka kufunga kwenye ardhi,
If the person wanted to tie you by the land,
ardhi yoyote anayeichukua kaiweka kwenye ardhi,
any time that is taking and to put it into the land,
lazima aiweke sadaka ya kuku, mbuzi, ng'ombe au chochote.
he must keep the sacrifice of hen or goat or cow or anything.
Ile sadaka ni ufunguo wa kukufunga vyema kwenye ile ardhi.
That sacrifice is the key of tying you very well into that land.
Lakini kama Bwana aishivyo, sema kidogo, sema kama Bwana aishivyo, kwa nguvu iliyoko kwenye madhabahu ya huduma Jiwe la Haki, ile nguvu ya Mungu, na ile damu ya Yesu,
But as the Lord lives, say as the Lord lives, by the power that is within the altar of ministry, the power of God, the blood of Jesus.
Na ile damu ya Yesu.
kama Bwana aishivyo,
Kama Bwana aishivyo,
nitatoka tu.
nitatoka tu.
Ardhi itanitema.
Ardhi itanitema.
Ardhi itafanyaje?
Itanitema.
Jana nilionyesha kidogo habari ya wanafunzi.
Yesterday I talked about pupils and student issues.
Nilisema hakuna sehemu ambapo mizimu inakaa vizuri sana kama mashuleni.
I said the place that the spirit of ancestors are covering the most places are at schools.
Kwa nini?
Why?
Leo niwaambie siri.
Let me give you a secret.
Shuleni ni sehemu ambapo hutengeneza hatima ya maisha ya mtu.
At schools is the place where it is making the destiny of the life of a person.
Sasa wanajua pale ukishakaa kwenye kusoma pale, ukifanikiwa kusoma utakuja kuwa nani.
So they know that after studying, who will you become?
Kwa hiyo wachawi wa nyumbani kwenu
So the wizards of at your home,
Waganga wa nyumbani kwenu, wanaopambana na elimu yako,
The witch doctors of your home, those who are fighting against your education,
wote wanaenda kukutana pale kwenye shule moja, sababu si anatoka Juma kule, anatoka Asha, anatoka Ana.
all of them are going to meet each other to the school.
Kila mmoja na mchawi wake. Wanaenda wanaweka vitu pale.
And they are going to place some things to the land of school.
Ndio maana shuleni wanafunzi wakianza kuanguka mapepo,
That's why if you find that the pupils at the school has been attacked by the demons, you will not, you supposed not to wonder.
usishangae, ni kilichoka kwenye ile ardhi kwenye shule.
That is what is dwelling in the land of school.
Na ndio maana mashuleni kama tutaweza kukomboa zile ardhi mashuleni,
And that's why if we will not be able to deliver the land of schools,
kila mwaka lazima wanafunzi waanguke kila mwaka.
every year the pupils will be attacked by demons.
Lakini wasipoweza kujua kilichokaa kwenye ardhi,
But if they will not understand what is within the land,
na lango la mapepo mengi shuleni,
and the gate of many demons at the school is at the toilet.
chooni. Ndio maana kwenye ile kongamano amuru ardhi ya kule kushuleni kwake,
That's why if I commanded the land of the school,
chochote kilichowekwa kibaya kwenye ile ardhi, kwa ajili ya kumeza mtoto wako, kwa ajili ya kumeza hatima ya mtoto wako, kwa ajili ya kumeza ufahamu wa mtoto wako, umwachie katika jina la Yesu.
everything that has been kept that is bad to swallow your children, to swallow the destiny of your child, to swallow the understanding of your child. Amen. In the name of Jesus.
Unajua swala la ardhi
You know the issue of the land is a very good issue.
ni kitu kizito sana, sababu nyumbani kwako haiwezi kuwa ardhi,
Because to your home it cannot be the land, and to the job place to be the ocean.
kazini ikawa bahari. Eh? Eh? Kila mahali ni nini?
Everywhere is the land.
Nakupa ufahamu. Sio tu kwa sababu umepata fremu
I am giving you an understanding. Not just because you have got the place to do a business.
unakimbia, unafungua.
You are running. You are opening.
Unajua kilichokuwa kwenye ile ardhi, aliyetoka hapo, unajua aliweka nini kwenye ile ardhi.
Do you know what is possessed by the land? Do you know the one who passed there? What did he or she kept in the land?
Umepata eneo,
You have got the plot.
unataka kwenda kujenga,
You are going to build the house.
unaweza ukajenga,
You can build the house.
lakini kumbe umejenga kwenye nyumba ya nani? Ya majini, ya mizimu.
But it might be you have built the house to the area of the spirits, evil spirits or spirit of ancestors.
Sio tu kwa sababu umepata shamba unakimbilia kwenda kulima.
Not to say that I have got the farm and you are going to cultivating.
Cha kwanza lazima ufanyie kitu kinachoitwa deliverance.
The first thing, there must be something called deliverance.
Lazima ile ardhi ikombolewe.
There must be redemption or deliverance to that land.
Lazima ujue namna gani ya kukomboa ile ardhi.
And you must understand the way to redeem the land.
Ndio maana watu hapa nimewaambia kwamba ukishajenga nyumba yako unataka kuhamia,
And that's why I said to you that if you have built the house and you want to shift to your house,
wachungaji wako hapa,
the pastors are here.
jiandae na sadaka yako, ni watume waje wafanyaje? Wafanye wakuwekee wakfu ile ardhi,
Prepare your sacrifice, and I can send the pastors to consecrate your house and to release the deliverance in that house.
waachilie ukombozi kwenye ile ardhi. Document, karatasi inaweza ikaonyesha kwamba.